Lakini yuko ndugu yangu mwingine Mfalme, mkewe anamsumbua sana, yuko Mombasa. Na mkewe hapa ameondoka kwa sababu ndugu anakaa kwenye nyumba moja Tabata. Kwa njia pekee ya kumkomboa ndoa irudi kwa kusema mpeni eneo la bichi. Mpeni eneo la bichi, hamna wakandarasi wa kujenga. Kama wakandarasi wa kujenga, kwa sababu mtu kama Alikiba akija hapa kuchukua anachukua mzigo kwa pamoja. Hapa atakayetusumbua ni mmoja tu, lakini Alikiba, Harmonize hawa wanaweza wakalipa kesh. Mimi nafasi hii naomba nitumie nafasi. Tuna msanii hapa anajifanya mkubwa mkubwa Mwambino. Alidanganya watu kanunua hoteli, hana hoteli hadi leo. Kapelekewa kodi, kairudisha hoteli, kashaiuza. Sehemu pekee ya kupona yeye ni kwenda kujenga. Na kwenda kujenga wapi? Kigamboni. Naomba nimkaribishe. Sawa? Na msije mkamwogopa akaja pale na mabounce yake mkajua ana hela. Hana hela. Diamond hana hela. Nisiwafiche. Nendeni mkamsaidie. Mimi nitampa address, nitamwambia aje mumpe viwanja. Lakini yuko ndugu yangu mwingine Mfalme, mkewe anamsumbua sana, yuko Mombasa. Na mkewe hapa ameondoka kwa sababu ndugu anakaa kwenye nyumba moja Tabata. Kwa njia pekee ya kumkomboa ndoa irudi kwa kusema mpeni eneo la bichi. Mpeni eneo la bichi, hamna wakandarasi wa kujenga. Kama wakandarasi wa kujenga, kwa sababu mtu kama Alikiba akija hapa kuchukua anachukua mzigo kwa pamoja. Hapa atakayetusumbua ni mmoja tu, lakini Alikiba, Harmonize hawa wanaweza wakalipa kesh. Na wasiwasi na DiamOnd mjanja mjanja. Nisikufiche, katudanganya Mwanza, kaishika milioni 10 kumbe sio ya kwake. Katupigisha danadana mimi na ndevu zangu, katupigisha danadana kumbe milioni 10 sio ya kwake. Imeondoka pale kama upepo. Pale ndio nikajua yule bwana muongo. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wasanii, ndio sehemu pekee ya kuwekeza. Jux, naomba nikuite. Umeanza kupata pesa, unaanza kuhadaika, mara umemuita Huda, hata kufilisi pesa zako urudi kwenu. Njooni mwekeze kwenye ardhi. Rejaa Real Estate wapo kwa sababu yetu sisi. Hata nyinyi waandishi hapa, njooni mkimbilie nafasi za kupata maeneo kwa ajili ya kujenga. Kesho yako ndio itakuwa mkombozi wako. Leo umesimama unajulikana, Musa yupo Clouds, sijui nani yuko Miladi, sijui nani yuko wapi. Kesho kesho kutwa uzeeni wako utakuja kuangaliwa wewe. Uzee wako umeishiaje? Lazima uwe na eneo, uwe na sehemu ya kuishi ili uweze kuishi kwa amani. Na sehemu ya kuishi lazima uangalie sehemu gani unakwenda kuwekeza pesa zako. Ukitazama sura za mkurugenzi na mkurugenzi msaidizi, angalia sura zao zinashabihiana na pesa. Lakini kuna watu juzi wamefanya press, sura zao unaona kabisa ni wajanja wajanja. Waulize mara mwisho kodi wamelipa lini? Kodi wamelipa lini? Wanatambulika kitaifa. Jina tu unasikia Rejaa Real Estate. Sasa majina mengine, tusihadaike na makelele. Njooni Rejaa Real Estate tuweze kufanikiwa. Mliokuwepo maofisini serikalini, mishahara imepanda. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameongeza mishahara asilimia 23.3 imeingia kwenye mishahara. Kwa hiyo wanaweza wakaitumia asilimia 23.3 kuwekeza kwenye ardhi. Inawezekana. Walimu wa shule za sekondari, walimu wa shule za msingi, mshahara umepanda, njooni. Mlioajiriwa katika maserikali, njooni Rejaa Real Estate. Na wale tulikuwa kwenye kampuni private, tumeona mishahara imeanza napo kuboreshwa. Nisikufiche, sisi Clouds mishahara imeboreshwa zaidi na MD wetu Joseph Kusaga ametuongezea maradufu. Kwa hivyo pia nitawahamasisha vijana wa CMG, vijana wa Clouds waje kuwekeza zaidi hasa katika ardhi. Ardhi, vijana wenzangu, ndio mkombozi. Good news, nikushukuru mheshimiwa, naomba nisimame. Waandishi, boss kajua kilio chenu, ana special package kwa sababu ya waandishi. Nyinyi sio ya kwenu. Pigeni makofi. Ana special package kwa sababu ya waandishi. Nyinyi sio wa kulipa tena laki na 80, laki 50. Kuna laki, kasema hapa laki laki. Unapewa eneo lako, unalipa laki laki kwa miezi yako 20, ukifika tu miezi 10 unaanza kujenga. Waandishi, ikimbilieni nafasi ndugu zanguni. Leo mpo mna nguvu, mna miguu miwili, Mwijaku akiwaita mnakuja, mnapanda mabodaboda, mnapanda magari yenu mnakuja. Kesho nguvu zikiisha mtakuwa wageni wa nani? Pelekeni habari njema, lakini kimbilieni fursa. Nitaomba mheshimiwa, kama utaridhia, tukitoka hapa waandishi waje moja kwa moja ofisini kwako, wenye kujiandikisha wajiandikishe, wenye kuanza kufanya utaratibu waonyeshe, kwa sababu tuna maeneo mapya ambayo yapo Kigamboni, ambao nafikiri ule eneo jipya ndio tunaanza nalo. Ningependa waandishi nao sehemu zile wangepata nafasi.
Yako mawili hapo,
Yako mawili ambayo ni la
180,000, 150,000.
Buyuni, Kigamboni Buyuni. Ambao Buyuni tunapata kuna zile siku za mtu ambaye anaweza kalipa laki 80 na laki 50. Waandishi, naomba tukimbie Kigamboni Buyuni. Nani asipojua Buyuni palivyoendelea? Kilomita Kilomita 2.5 kutoka bichi, kutoka baharini. Imagine unalipa laki laki yako na kilomita 2 kutoka bahari bichi. Yaani unaiona bichi hiyo hapo. Wewe unajenga hapa. Imagine kwenye uzee wako watoto watakuheshimu vipi? Imagine kwenye uzee wako watoto watakuheshimu vipi? Watasema baba alifanya kazi na kweli amefanya kazi. Acheni kelele. Acheni kelele. Na naomba nichukue nafasi hii niwaambie tu ndugu wakurugenzi, ndugu yangu amepauka sana. Baba Levo jana amenipigia simu nikamwambia sawa, kuna restaurant kesho naenda kumkabidhi, kazi yake kula, kuosha, kula, kuoga. Ale pale anenepe tumbo. Kesho kuna sehemu nitampeleka ya kula. Nimemwambia wewe unafaa kutangaza sehemu za vyakula na kesho nitampeleka. Hivi vitu vya cooperative haviwezi. Hilo nimemwombea, lakini pia msichoke. Yule bwana anajua maisha magumu. Kwa kama unaweza kupata nafasi hata ufagiaji ofisini pale tuje tumpe, ila tu msiweke kamari. Mkiweka kamari hela yake imeisha hapo. Ni bingwa wa kamari. Ndugu zangu waandishi, mimi niwashukuru, lakini kubwa niwaambie kuwa tunakwenda kufungua fursa, tunakwenda kufungua opportunity za maisha, tunakwenda kujenga maisha ya watu. Mama mnaona anaupiga mwingi, Rais Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi mpaka unamwagika. Saizi mama yuko huko Bukoba huko anachapa mbuga, anawapelekea fursa wa Tanzania, anakwenda kuwaambia mazuri ya Tanzania. Tumeona Royal Tour imelipa. Ulimwengu umesimama, mchezaji mkubwa wa PSG yuko hapa nchini, amekuja kutembelea mbuga zetu. Naomba tujisifu, tupo katika taifa ambalo linatambulika ulimwenguni. Shukrani za dhati. Naomba pia tutafanya dua sisi siku yote, mkurugenzi utengeneze mazingira tufanye dua kwa sababu ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Sisi kama Rejaa Real Estate. Kiukweli kanichefua alichokifanya kwa sisi. Mimi nimekaa kwenye muziki, nimeishi THT miaka 10. Nimeishi na wasanii kina Lina, kina Barnaba, nimewakuza kwenye mikono yangu. Wasanii wakubwa, huyu Nandy mnamuona mkubwa, nimemkuza kupitia mkono wangu THT pale. Kwa hiyo anaposimama mtu badala ya kutetea hoja za maana za kuweza kupeleka gurudumu mbele, lakini unatetea hoja ya kumkandamiza msanii mmoja kulinda ugali wako. Na ajue unapoingia bungeni pale, ule ni mhimili unaojitegemea, mhimili wa kutunga sheria, mhimili ambao ukitoa kauli yake ni sheria, yani kauli yake ni utendaji. Nimechefuka sana kuweza kuwa describe wasanii, kuwaona hawastahili kupata pesa, ila wasanii wake wanastahili kupata pesa. Kasimu Mganga ilibidi Babu Tale ajielewe kitu kimoja. Kasimu Mganga anajinadi, anasema nyimbo zake zinapigwa kwenye harusi. Sawa, zinapigwa kwenye harusi kila siku, lakini zipo kwenye mfumo ambao wa kuchangia pesa. COSOTA, BASATA, wasanii wanawatumia, lakini wanawawekea mifumo ya pesa zao zinaweza kupatikana vipi. Ukienda kwenye mabaa kuna toolbox ya muziki, watu wanaweka hela na nyimbo zinahesabiwa. Ukienda kwenye radio tunalipia. Sasa hamna utaratibu wa kwenye harusi. Anasema Madi nyimbo zake zinapigwa kwenye msiba. Leo utaenda kwenye msiba kwa cover, kwa nini nimeimba nyimbo ya kazi yake Mola? Huwezi. Lakini mtu kama Luliva nyimbo zake zinapigwa kwenye radio, zinapigwa kwenye mabaa, zinapigwa clubs. Sasa nyimbo ya Madi kazi yake Mola unaweza kuipiga kwenye mabaa, unaweza kuipiga clubs? Huwezi. Sasa ilikuwa lazima yeye ajue namna ya kutofautisha kazi zinazopigwa kwa sababu ya entertainment na kazi za vitu maalum. Kazi ya vitu maalum bado hazijawekewa utaratibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,